Na hii maneno ambayo mimi naongea ya Waluhya, naongea mambo ya Waluhya unity kwa sababu nataka kucopy vile nyinyi Wakalenjin mnakaa. Wakalenjin muko united 100%. Sawa, hii mtu akigusa President Ruto hapa kutakuwa na mbio hapa.
Ile vitu mimi nafanya huwa nafanya kwa roho yangu.
Ukabila imekuwa mingi. Wakati mnaandika watu, watoto wetu wamesoma hapa, wengine waligraduate 208, wengine 205, wako nyumbani.
Sasa kama alimshinda na 200 votes na kuna mtu alituletea 200 votes, huyo ni mtu wa kudharau? Si ni mtu wa kuheshimu? Sisi kama jamii ya Kalenjin,
Hakuna huko Nandi na wapi, hakuna mtu aligraduate hapo nyumbani kama mwalimu.
Arap Ruto leo ako kwa hiyo kiti,
Wanaandika watu wao huko huko. Hapa kwetu watoto wetu wako nyumbani. Wakati wanaandika polisi, hapa kwetu wanachukua, hata wanaleta wao pia wanaandikia hapa kwetu.
na mimi nimeolewa kwa Waluhya, mimi ni mke wao, na the word tawe vile pia wa governor amesema inamaanisha hapana.
Na wakienda huko kwao wanapeana mabarua everywhere. Polisi, jeshi, nani. Nono vile na bibi oswali wamboka sasa.
Sasa hapana kwa Wetangula. Wetangula anataka kiti gani hapa? Amewaomba kiti. Sasa mkiambiwa ati Wetangula tawe, mnasema tawe ya kitu gani?
Si mimi kutoka nizaliwe nimekuwa nikisikia Wetangula, nimekuwa nikisikia Musalia Mudavadi, na Wetangula anatoka Bungoma, ni mtoto wetu. But mimi wacha niwaambie watoto wetu kitu ya kwanza. Mimi nimetembea kwa hizo ofisi ya serikali sana. Hata tumepatana na MCA hapa, anasikia tu niko kwa ofisi fulani huku, eh? Lakini wacha niwaambie, Waluhya ni wachache sana katika ofisi za serikali.
Mambo ya Wetangula toa ndani, mambo ya Ford Kenya toa ndani. Na labda niwaeleze tu hamjui, hata Arap Ruto ndiye aliunda chama ya Jubilee, so alifukuza yeye, alimalizia huko. Sasa hii mambo ya vyama msituambie, hatujui tutakuwa wapi.
I've got no reason. Mtu anipigie kura, asipigie kura. Mapenzi yangu kwenu is just 100%. Mtu anaweza kuja na siasa yake aseme, but that's not the truth. Mtu kama alikuwa anaangalia roho ya mtu, alikuwa anajua jamaa kweli anatupenda ama hatupendi.
Kwa hivyo tusilinganishe viongozi, na wakati unakosana na kiongozi moja, hapana jumuisha jamii.
Najua ile kiti ambayo ilileta matatizo, walisema Natembeya alitunyang'anya kiti ya MP. Lakini MP sasa amerudi Kenya Kwanza. Sasa ni nani alipiga miss, ni mimi ama nyinyi? Hiyo ilikwisha, hiyo situgawanyishe sisi. Wacha hii miaka 5 tuchape kazi kama ndugu na dada, si ndio?
Kama mtu mmoja umekosana na yeye, hapana ita yeye ati nyinyi wa Kalenjin ama nyinyi wa Luhya ama nyinyi wa Jaluo. Nyinyi wapiga kura ndio mlitupatia uwezo ya sisi kuheshimika kule. Leo mimi siwezi panga laini kwa sababu yenu.
3/4 of my working life nimefanya na Wakale. Marafiki wangu, hata mimi nikisoma hapa Mother of Apostles Seminary, marafiki wangu wote ni Wakale. Kuna mafadha Wakale marafiki zangu. Hao viongozi wote wote, kina Chelilim, kina Sang, kina nane wote.
Kuja hapa upige simu na mimi nipige, tuone Arap Ruto atachukua ya nani.
Lazima ngutelendesi ndine kumukasa kwenywe, lazima nengenda kwakhaba nekungabanga kumukhono kwakholeza kurinye kulakhukwa ta, aba mwambelesya nakwo semukhonola mwawe sifusi tawe. Maisha kabechanga kari nese nime bwene wenye nembola nandi, as I've always said, I'll never let you down.
Watu hawa wanajipangia kule Bungoma, wanakuja kuleta fujo kwa matanga. Wanaleta vijana wenyewe, wanaleta vijana ya Trans Nzoia. Mimi hakuna kijana ya Trans Nzoia atapiga mimi, hata hapo mkiincite kusema ati kuna mnandi hapa atatokea na tembea mawe, ni uongo, tusiwezi pigwa. You can't. Hawa vijana kina jeshi mtapiga mimi?
I will never let you down. I'll work with you, I'll work for you, I'll walk with you to wherever we want to go. Enywe nimwe munjosisye niye munjosisye ano, lukendo lwokhukendile luleyi khukhila lusikali.
Sasa wenyewe wamepanga na vijana yao, wamekuja wamepigana. Sasa imekuwa ndio story kila mahali wanasema tunapigana kwa matanga, tunapigana kwa matanga, na umevaa high heels. Mtu mwenye.
Amejipanga kukimbia anavaa hivyo.
Mala nekhwiyumba alala, mala khuwambe busale, khukende ne basyefwe, lukendo lusikale lunyala khwanguwa. Nene wenya omukhupi anywesye kumupira, omulawo oli khupa sifuri khilekho, nyekanywese. Lakini oli bamukabila oli murusyemo. Ate ewe okhaswalakho khumupira ta, okenda kamatamale ata sokenda ta, nokhoyokela oli bali musiwanja baruremo, wenya nanu ape kumupira?
Na mimi naomba viongozi wenzangu, tafadhali nikirudia, wacha kuingiza chuki kwa wananchi wetu. Sisi tupendane tu vile Mungu anataka tupendane. Hii mambo mengine yote tufanye nini? Tuache.
Ata wakhama ano nocha Mombasa, wakhama ano wacha Mandera, wakhama ano wacha Kisii, wacha Machakos, nga nobola soli omundu wa papa we Roma, nebakhukhesa. Olila khwisinema. Ulola busa nga oloma oli papa we Roma, bali mwikulile yesi kekhale. Newe newolayo obola kamakhuwa sekaelewa ta, bandu bakhupila sa khungaki.
Hiyo nitakuwa ninamaanisha nini? Sio ni madharau? Kwani ndio Ruto achukue simu yangu, si ni kwa sababu anajua nawakilisha Trans Nzoia? Kama ningekuwa siwakilishi Trans Nzoia, angechukua? Kwa hivyo tukue na heshima.
Na ndio maana tumesema 2027 hatutaki kubahatisha hii game. Hii game hatutaki kubahatisha. Ati tunaenda kujazia William Ruto, ati sisi tumjazie asaidie Wakalenjin, sisi tumjazie Wakikuyu wasaidike. It's a stupid thing. Hii movement ambayo Natembeya naendelea nayo, my friend, mimi nilisema we don't need MP.
People, wacha niongee. Na ile kitu mtu ameongea hapa akasema gavana anachukia Wakalenjin. Mimi sijui kama anachukia, but kama angekuwa anachukia maybe hangekuwa hapa.
To work with Natembeya. Sitaki MP hata. Watakuja kama jeshi iko nyuma, kama hutaki Natembeya kwenda nyumbani. Nakufukuza unaenda nyumbani. Kwani Raila alianza aje?
Lakini nimewaambia ulimi ni kiumbe kidogo na inatoa madhara, si ndio? Kwa hivyo kuna statement gavana ulisema na hawa watu walisikia.
Na ndio naona tuko sasa kwa ground na tumeanza. Hii Nairobi, we need to control our city. We need to control our territory. Mimi nasemanga hivi, hata hii Embakasi East, hii Embakasi East, Mluhya ndiye anafaa kuwa MP.
Na hiyo ndio kitu yenye inafanya waseme unafanya nini? Unawachukia.
Ukweli ama uongo? Mluhya ndiye anafaa kuwa MP. Because hii Soweto, we control it.
Pengine wachukii, labda tu ulikuwa unaongea ukaona umati ni kubwa ukaropokwa.
Tuko wengi, lakini hata MCA yenyewe, hata Magoba kupata ati lazima aingie kwa chama cha ODM ati afanye nini yapite. My friend, mwache ujinga.
Sasa ni mzuri uambie hawa watu, si kumaanisha chenye nilisema. Na kama naweza nikaquote vile ulisema, labda umesahau.
Urafiki ambayo tumeweka kuanzia in the 80s up to now. Itakuwaje mimi nifike saizi nianze kuwa mkorofi? Naanza kuchukia watu na kuonea watu. Sasa mimi nikionea Mkale ndio nitakula nini? Ndio nitaenda kula nini? Viongozi tafadhali, Wakale, tafuta kura, tafuta kura na sera. Natembeya is not policy. Ambia watu utafanya hivi, utafanya hivi, wachana na mimi please. Just leave me alone. Na hii maneno ambayo mimi naongea ya Waluhya, naongea mambo ya Waluhya unity kwa sababu nataka kucopy vile nyinyi Wakalenjin mnakaa. Wakalenjin muko united 100%. Sawa, hii mtu akigusa President Ruto hapa kutakuwa na mbio hapa. Ama kutakuwa? Mbona inakuwa shida kubwa Natembeya akisema pia Waluhya wako united kama vile Wakalenjin wako united? Where is the problem? Na mmeona pastor mwenyewe ameshukiwa na Roho Mtakatifu, amesema Waluhya ndio watu maskini dunia hii yote. Umaskini iko. Na umaskini they apply to all communities.